رمضان كريم كريم كريم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Lillahi alhamdu fil ula wal akhirah. Ndugu yangu, ungana nami tena katika kuitangaza ndoa Kiislamu. Kuitangaza ndoa Kiislamu, labda watu wengi wanajua ni kitu kinaitwa walima. Walima ni nini? Walima ni chakula cha furaha. Unaweza kuingia nyumba mpya ukaweka walima. Unaweza kupata mgeni amekutembelea ukafanya walima. Unaweza kutoka safarini ukaja nyumbani ukaarifu watu ukafanya walima. Unaweza kupata mtoto ukafanya walima. Unaweza kupata neema fulani imekuangukia ukapata walima. Walima ni kitu ambacho kinaambatana na furaha. Hukumu yake ni sunna kwa baadhi ya hali, na ni sunna zina mkazo hasa kwa mtu ambaye ameoa. Sawa na hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Abdurrahman ibn Auf, amemwona na alama, akamwambia angalau kwa mbuzi mmoja tangaza walima. Ni wakati gani wa kutekeleza walima? Ni wakati wowote unaoutaka wewe. Unaweza kufunga ndoa pakapita mwaka ukatangaza walima, sio mpaka siku ile ile ya harusi, hapana. Wakati wowote unaweza ukatangaza walima. Uwaite wanani kwenye walima? Uwaite jamaa zako na rafiki zako, lakini usisahau kuchanga mafakiri na maskini. Kwa sababu shari ya chakula cha walima ni kuwaita tu wale ambao labda hawataneemeka, hawatashukuru kwa uzuri wa ile chakula. Ndio maana waite wale, waite na wengine kuchangia. Kujibu invitation ya walima ni ibada katika ibada. Ukijibu unapata thawabu. Inawezekana hauna uko na swaumu ikatolewa hata ruhusa katika hayo. Kwa mtu anaweza kuwa swaumu, ana khiari kuweza kufungua ile swaumu na akachangia chakula hili. Ni wakati gani nisiitiki sherehe ya walima au sherehe ya chakula? Ni wakati ambapo labda kutakuwa maasi yasiyowezeka kuepukika. Hapo Muislamu anaweza kusema hapana, walima iko nguruwe. Hii itakuwa walima jameni. Ti walima yangu tamu, kuna nguruwe hapo na mstari na pombe zimewekwa, hapana. Pia yajuzu lil arus an takhdima dhiafa zawjia, na pia baba harusi na mama harusi wao wanaruhusiwa kuwa waservitero wa kuwaserviri, kwa sababu wale wamekuja kuwalima ni wageni wao. Wanaweza kuwa waservitero wakatumika katika kufanya kitu kama hicho. Wayusahabu alhadiya, inawezekana watu kwenye sherehe ya harusi na nini wakatoa zawadi, ile watu wanasema kado. Bana, ameoa ameolewa, je, kado inaweza kuwa ruhusa? Kado, zawadi inaweza kuwa ruhusa, watu wakaitoa bila tatizo lolote. Pia baba harusi katika walima ya ndoa ameambiwa yeye anaweza kumfanyia walima mke wake. Maana mke anapoingia ndani ya nyumba, baba harusi akawa ameandaa ndani ya ile ya nyumba walima. Walima kwanza yeye na mke wake, kama vile kikombe cha maji, kikombe cha maziwa, sawa, chakula kidogo, keki kidogo ndani ya nyumba yake akampa yeye. Na pia anaruhusiwa kabla ya ile walima kumuingiza ndani ya nyumba, manake amemleta leo mara ya kwanza, kumwombea dua akiweka mkono kwenye kichwa chake akiomba dua Mwenyezi Mungu na kuomba kheri za ndoa hii na kheri ulizoiumbia, na jikinga na shari za ndoa hii na shari ulizoiumbia, kwa sababu shaitani huwa anashindikiza ndoa yako, anashindikiza yule mwanamke, anaweza akaingiza shari ndani ya nyumba. Pia katika kuandaa walima ya ndani wamesema nyingine ni kumswalisha rakaa mbili mke wako, pia kumpa mswaki na wewe mswaki, mkaswaki alafu ukamkaribisha. Hizi ni adabu za kuandaa walima hiyo. Pia walima imeruhusiwa kupigwa dufu katika furaha hiyo ya zafafu ya harusi, kuitangaza walima kwa dufu. Tafuta watu hasa wale vitoto vidogo vidogo, wanaweza wakapiga dufu na wanaweza wakaimba kwenye walima mimbo ambayo haina yemo matusi. Inaweza kuwa mimbo ya kuingiza furaha na raha ya kuzifanya nafsi ziweze kupendeza. Manake walima si huzuni, si kilio, pawe furaha ambapo watu wafurahi, si kusema ni jela. Kuna mambo ambayo tu ni mabaya katika sherehe hizo, kama vile kuwaacha wakina mama kutokuvaa, wanakuwa uchi, au kuwatazama hawakujistiri. Haya mambo yanakuwa yanaifanya walima kuwa kinyume. Pia kupeana pongezi ni jambo lizuri katika sherehe kama hizo. Na pia watu unaona wanakwenda kwenye mahoteli, mabwati, hayo yanakuwa ni kinyume. Ni kinyume na sheria ya Uislamu, au kuwaikaza mchanganyiko wanaume na wanawake. Haya inaitwa ni munkirati al-afrah, ni furaha zilizokatazwa na dini Ya Kiislamu, au kuwasimamisha wanaume na wanawake wacheze mziki mbele za watu. Hapana, hiyo inakuwa iko kinyume. Lakini wanaweza wakafurahi wakina mama, pengine wako wenyewe, wakaimba baadhi ya tumwimbo, baadhi ya tumabeati, wakawa wenye furaha. Jambo kama hili, wakati wa furaha kama hizo, halikuonekana kama ni libaya ndani ya mafunzo ya Uislamu. Au kama vile kuwakamata wakina mama video na nini hawakujistiri zikasambazwa, ziko kinyume. Au kufanya israfu, walima tu wewe inataka milioni 10, 20, 30 wakati Uislamu unalia. Hapana. Wakati mwingine unakuta wakina mama siku ya kuoana swala inakuwa haramu. Hivyo vyote vinakuwa ni kinyume na kuitukuza walima iliyoruhusiwa katika tabia ya Kiislamu. Ni hayo tu ambayo pengine ningependa sana katika kuzindua kwa ufupi sana. Nikimalizia tu ni adabu za tendo la ndoa ambalo linatendeka chumbani katika dini ya Uislamu. Watu waelewe kama tendo hilo ni kule ambapo alipohalalisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la pili ambalo linaweza kuwa lizuri, usikutani na mke wako, kukutahadharisha usikutani na mke wako akiwa katika hali yake ya hedhi. Na pia inapendeza kutawadha unapotaka kurejea kukutana na mke wako, inaufanya mwili kuchangamka tena. Pia wamemkataza mwanamke asikatai kamwe tendo la kukutana na mume, ni haramu. Mwanamke asikatai, usikatai kabisa, hiyo inakuwa ni haramu kabisa. Pia zisitoki siri za chumbani kuziweka, angalau zitakuwa na uyubu fulani fulani. Pia inaruhusiwa mwanamke asikatai hata akiwa ananyonyesha, akiwa ana mimba. Kuna kuwa sababu nyingi nyingi sana ambazo zinavuruga ndoa za Waislamu mara nyingi. Alafu inakatazwa kuweza kumwaya maji ya kiume chini wakati una mke wako, ni halali yako. Ni hapo nitasimamia muhadhara wangu mfupi. Wallahu a'lam. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nafikiri mmepata faida iliyo kubwa sana, mmeelimika, mmepata maneno ya faida sana. Naweza nikasema alhamdulillahi rabbil alamin. Mwenyezi Mungu amzidishie ilmu, amzidishie umri mrefu wa faida maalimu wetu Abdi John. Na naweza nikasema wapenzi wa Platform Show, msisahau kusubscribe channel ya Platform Show ili muwe wa kwanza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kupata faida za mawaidha mbalimbali hapa nchini kwetu na mashekhe tofauti. Sina mengi insha Allah, acha na kesho tukutane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
رمضان كريم كريم كريم.